Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa maagizo 8 kwa Wizara ya Kilimo, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya yatakayosaidia kukuza na kuimarisha ushirika nchini. Majaliwa ametoa maelekezo na maagizo hayo wakati akihitimisha maadhimisho ya siku ya ushirika duniani ambayo kitaifa yamefanyika katika uwanja wa Fatma Mwassa eneo la Ipuli mkoani Tabora. Katika hotuba yake iliyochukua zaidi ya saa moja, Waziri Mkuu ameitaka Wizara ya Kilimo kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika nchini kusimamia kikamilifu na kukabiliana na changamoto zinazodumaza ushirika nchini.
Kwanza, warajisi wote kuanzia maafisa ushirika wa wilaya, mrajisi msaidizi wa mkoa, hakikisheni kuwa ushirika wenu, kila ushirika unakuwa na database, takwimu halisi za wanaushirika kwa kila ushirika, iwe ni AMCOS au chama kikuu. Lazima muwe na data kujua wakulima wako wangapi, nini faida. Leo tuna kilio cha pembejeo hazipatikani kwa wakati, zikija kidogo zinakuja kidogo kwa sababu hatuwajui mnaolima wangapi. Ili kutatua hilo, afisa ushirika, maafisa kilimo kule halmashauri, nenda mkakusanye takwimu za wana AMCOS wenu kule. Mbili, tuimarishe usimamizi na udhibiti wa vyama vya ushirika kwa kufanya ziara kila siku. Kwa ziara nyie wizara mtaona jinsi mtakavyoagiza, na maagizo haya ni wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa mlioko kwenye AMCOS na vyama vikuu, simamieni kwa kwenda kufanya ziara kwenye vyama vya ushirika kila siku. Lakini tatu, hakikisheni kwamba mifumo ya kutafutia masoko ya mazao ya wakulima iwe wazi kwenye mikoa yenu. Huwezi kuwa na mkoa una wilaya mbili tatu mnakuwa na substandard, yani huko hao wanauza hivi wala wanauza hivi, maana hamko organized. Kama mfumo huu unasaidia wilaya hii, mbona usisaidie wilaya nyingine? Sasa hilo ni jukumu lenu waheshimiwa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa kuhakikisha kwamba vyama vya ushirika vyote vinakuwa na mfumo mmoja unaoleta manufaa kwa wakulima wenu kwenye maeneo yenu. Agizo jingine, wigo wa uhamasishaji kwa makundi, kwa maana ya kutoa elimu. Tunapokwenda mara kwa mara, tuwape nafasi wananchi kuuliza maswali mbalimbali juu ya ushirika wao. Sisi viongozi tujibu, lakini tusimamie pia misingi ya utawala bora na uwajibikaji kwenye vyama vya ushirika. Maadili ya uongozi muhimu zaidi, uaminifu muhimu zaidi, uadilifu ni muhimu zaidi. Lakini tuvijengee uwezo vyama hivi vya ushirika kwa kuviendelesha kiushindani na kuimarisha utafutaji wa masoko ya ndani, lakini pia hata nje ya nchi.
Waziri Mkuu pia amesisitiza matumizi ya TEHAMA katika vyama vya ushirika na kukitaka Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kusaidia upatikanaji wa watendaji wanaohitimu katika chuo kikuu hicho.
Uwepo wa chuo cha ushirika Moshi ureflect maendeleo ya ushirika huku kwenye AMCOS, kwenye vyama vikuu. Vilio hivi vya kukosekana uaminifu mpaka watu vyama 3300 vinafutwa haina tija kwa uwepo wa chuo kikuu chetu, kwa sababu tulitegemea pale ndio wataalamu wote wangekuja huku.
Maadhimisho ya siku ya ushirika duniani hufanyika kila Jumamosi ya kwanza ya mwezi Julai, ambapo Tanzania huadhimisha kwa kufanya maonyesho wiki nzima, na mwaka huu mkoa wa Tabora ulikuwa mwenyeji wa siku hii. Kutoka Tabora ni mimi Nico Mwaibale wa Uyui Media.